Naam, mpenzi mtazamaji, kama ada ni fursa, wakati na muda mwingine tena wa kuweka mambo kwenye mizani, kuweza basi kuyabaini ama kubaini uzani wake. Hii leo kwenye mizani, mpenzi mtazamaji, basi nakuletea msanii. Ni msanii wa aina gani huyu? Msanii ambaye basi amezamia katika uchoraji, wachora picha yako wewe na mimi na chochote kile ambacho basi waweza fikiria kwamba chaweza kuchorwa. Ninaye katika makala yetu ya leo Bwana Justin. Justin basi ataweza kujitambulisha mwenyewe kwa majina kamili na aweze basi kutuelezea safari yake ya uchoraji, usanii huu basi umeanza vipi, unampelekaje na kwa nini. Karibu sana Bwana Justin. Kama kawaida, mpenzi mtazamaji, mimi ni Dickens Luvanda tayari basi kwa ambaye basi nahodha wako katika kipindi hiki ama makala haya ya Mizani. Karibu sana Bwana Justin.
Asante sana.
Mweleze mtazamaji tu kwamba majina yako halisi.
Kwa majina naitwa Justin Lusiji Muruva na nilianza kuchora tangu mwaka wa 2021. Yeah. So vile nilimaliza somo langu la form 4 ndo nikaanza kuzamia sana katika uchoraji, yeah.
Uchoraji. Talanta hii ama ulienda skuli kusoma?
Ni talanta. Yeah. Nilianza kuchora tangu utotoni. Yeah.
Kipindi kile utotoni ulichora nini hasa ndio ukasema kwamba kabisa kabisa mimi najua kuchora?
Nilikuwa nachora tu magari, manyumba, kitu chochote tu kitanifurahisha mimi nilikuwa nachora.
Naam.
Yeah.
Kabla ya kusema sana, naomba basi tumueleze ama kumuonesha mtazamaji wa Mizani tuwazungumzie uchoraji wa aina gani yani.
Yeah.
Umechora nini sasa tuweze kujionea?
Kwa mfano, kuna hizi mbili. So hizi mbili nilizichora kwa wakati mmoja. Yeah, nilizichora wakati wa elections vile zilikuwa zinaendelea. Yeah, ndo nilikuwa nataka kujaribu kupata market ya hawa wapinzani wawili. Yeah. Na kuna zingine hapa za ingawa za kitambo kiasi, nilichora mwaka wa 2020 na hii.
Naam.
Zile za kitambo kiasi. Kuna tofauti ukitazama vizuri, kuna tofauti wa hizi art za kitambo na za kisasa, kuna tofauti kubwa.
Za kitambo na za sasa eh? Naam. Naam.
Na pia nilijaribu kufanya na kalamu, apart from kuchora na pencil na makaa, mi hufanya na kalamu pia.
Ni nini hasa ambacho kinasababisha mpaka unasema mbali na talanta? Wajua kuna watu wana talanta lakini wanasema kwamba talanta hiyo sio kwamba yasaidia sana. Lakini sasa ni kipi sana mbali na talanta hiyo ambayo inakusukuma ama kinakusukuma wewe kuanza kuchora, kufanya uchoraji kama huu? Maana naona ni picha nzuri hizo.
Kwa sasa tuseme kuna changamoto na kuuza art zangu. So art pia huwa inanipatia utulizo wa moyo. Ya, kama nikichora nakuwa na matulizo na mafikiria. Yeah. So huwa nachora sana sana kutulia tu. Yeah, si kuuza.
Kwa hivyo uchoraji unakusaidia kutuliza, kutulia, fikira zako za tulia, za kupatia raha fulani akilini.
Yeah, kutulia tu, yeah. Yeah.
Awali kidogo tukifanya mazungumzo ya juu juu kidogo ulisema kwamba mara nyingi wapenda kuchora mida za usiku usiku.
Yeah.
Usiku ndio akili za tulia.
Oh, mbona usiku?
Mbona usiku?
Aha. Okay, mi hupenda kuchora usiku kwa sababu usiku kunakuwa kumetulia. Yeah, na huwa sipendi tena kelele mingi sana kama nachora. Yeah, so ndo maana huwa nina prefer kuchora usiku.
Naam, uweze sema kwamba uchoraji kwamba haulipi na gharama yake, lakini mtazamaji hajui gharama ya uchoraji. Maana mimi kama mnunuzi napenda picha yako fulani ama napenda unichore, ukiniambia bei fulani ya picha hiyo, sioni kama ni kitu cha kusema kwamba hii kwa kweli gharama yake ni hii.
Yeah.
Ni hatua zipi ambazo wazifanya, labda wahitaji nini kuchora?
Kuchora inalipa. Naweza sema kuchora inalipa, lakini inategemea na market yenyewe unaipata wapi. Yeah, tena kupata market ya arts nchini ni vigumu sana. So lakini naweza sema kuchora inalipa. Alafu pia ukiangalia art zenyewe zinajiuza tu. Yeah, mtu akiipenda, hata nikiambia mtu bei fulani, hata anakubali tu.
Wahitaji nini tuseme? Wahitaji pensili, wahitaji kalamu, wahitaji raba, wahitaji nini?
Hizo saa zinaitwa mediums za kuchora. So mi hufanya na any sort of medium. Yeah. Chochote chochote bora tu kinachora mi hutumia. Sana sana mi hupenda kutumia penseli na makaa. Yeah, kwa sababu ya darkness yake. Yeah.
Lakini kama nataka mchoro ambao una rangi ya kupendeza, labda nyekundu, nyeupe.
Yeah, pia naweza, hizo saa zinaitwa monochrome arts. Yenye iko na tu rangi moja. Yeah, so tuseme kama kuna rangi ya nyekundu, ya samawati, so hizo zinaitwa monochrome arts. But sana sana huwa sioni kama monochrome arts huwa zinapendeza vile, so mi hupenda kuchanganya rangi zingine ndani ya hizo arts. So kwa mfano ukiangalia hapa kuna moja ya rangi na so huwa napenda kuchanganya ndio at least inatoa ipendeze. Yeah, ipendeze, yeah.
Tuseme mimi nimevaa koti langu la rangi ya manjano na tai yangu nzuri ya samawati kama jinsi ulivyosema, alafu na shati langu nyeupe, alafu nina miwani kama hii, kama unavyoona hivi sasa. Niseme kwamba nataka unichore kama jinsi nilivyo, rangi hizi zote utazizingatia?
Yeah. Hatutazingatia sana, lakini nilikuwa huwa wakati mwingine nilikuwa nafanya kitu inaitwa experiment. Yeah, nione nikizingatia rangi fulani kwenye hii picha nayoichora itatokea vipi. So kwa mfano, hiyo yako yenye unasema niliichora, kuna vile nilizingatia rangi kwa tai. Yeah. So hapa kwa tai kuna niliamua niweke nyekundu kiasi nione itatokea vipi, na kwa kweli nilipenda vile ilitokea. So wakati mwingine tu ni kutry, ni experiments tu hapa na pale.
Naam.
Yeah.
Labda kama jinsi ulivyosema, amekuja mtu amekupatia oda ya kwamba mimi Bwana Justin napenda unichoree kama jinsi nilivyo, labda nimeketi pale naketi pale, nataka kwamba unichore kama jinsi nilivyo. Wafikiri kwamba utazingatia rangi hizo ama utasema kwamba wajua, kwa sababu ya msemeje kwamba uweledi wangu na skills zangu kama jinsi ninavyojua kwamba nikikuchora hivi kama jinsi ulivyo utatokea hivi, na nikichora hivi yawezekana, ama utamueleza hivyo?
Yawezekana. Alafu pia client mwenyewe ndio huwa ana determine vile picha huwa itatokea. Ni vipi anataka picha itokee.
Naam.
Kama unataka ikiwa na rangi unanieleza. Kama unataka ikiwa bila rangi kama hii hapa, hii mfano, bado utanieleza.
Naam.
So inategemea na taste yako kama client wangu. Yeah. So client ndio huwa na determine everything. Yeah.
Kile ambacho kwamba wewe utachora.
Yeah.
Tasnia yako hii ya usanii wa uchoraji, umempata mmoja ambaye amekwambia kwamba ningependa unichore?
Yeah, nimepata wawili kwa sasa. Okay, tangu nianze nimepata wawili. Yeah, mmoja ni jirani wangu, na mwingine ni rafiki wa karibu.
Naam.
Yeah, so ni hao wawili ndio naweza sema nilipata wanapenda ni wachore. Yeah, alafu pia kitu inachangia sana mi kukosa watu wa kuchorwa sana ni tuseme okay, pia uchumi pia huwa inachangia.
Naam.
Yeah. So watu wanaweza penda art yako, wataitamani, lakini Mfuko ingawa inawazuia kiasi.
Unakataa.
Yeah, ndio maana so nimepata hawa wawili tu peke yake, lakini nimepata wengi wanapenda art yangu. Yeah, lakini tu ni wawili ndio niliamua.
Kuna mahali ambapo wasema kwamba mimi kazi yangu naiuza mahali fulani, nimechora huyu huyu na huyu.
Sina pali haswa ninauza art yangu. Mi hufanya vitu zangu zote tu kwa nyumba, na mostly huwa ninazi display kwa social media, mtandao. Unaweza nipata pale Facebook. Yeah, so huwa ninazi display huko, mtu akizipenda unani inbox tu tunaongea.
Nazungumza. Na wajua pia sanaa hii yahitaji fikra sana, yahitaji mtu afikirie sana, maana ukishanichora mimi, umchore jirani yangu, labda uchore jumba fulani, baada ya hapo basi fikra zako labda unasema kwamba zimekamilika ama zimeisha, unapaswa kufikiria zaidi, maana baada ya hapo utachora nini kingine?
Okay, kitu cha kuchora mi huwa mostly natafuta mtandaoni. Yeah, pale huwa nina Google Pictures. Yeah, ndo nijue ni gani inaweza nipendeza ndo nichore. Mi huwa sifikiri kwa nini nitachora. Okay, huwa sitoi picha kwa akili, kwenye tuseme memory ndio nichore. Ingawa kuna wasanii wengine huwa wanafanya hivyo, but mi kuna upande wangu mi huchora picha nikiitazama. Yeah, na pia tuseme kama clients ametaka tu kuchorwa akiwa live, ya bora tu unajua kupose, yani na kuchora, si lazima unipatie picha.
Kuna wasanii wengine kama jinsi ulivyosema, wanaweza kuwa wako safarini, wanasafiri, labda wameenda katika mbuga fulani ya wanyama, hawajapiga picha, lakini kutoka kule wakija kaa chini wanachora kabisa kabisa kama jinsi walivyoyaona kule.
Yeah. So hao kwa Kiingereza wanaitwa wasanii wanaochora kwa from memory. Yeah, from memory. So mimi kwa sasa from memory inanikanganya kiasi. So mi sana sana hupenda kuchora from reference, yeah, ninachokiona.
Kile ambacho wakiona kwa wakati huo huo. Tuseme picha moja ya mtu ambaye amekupatia ama mteja ambaye amekupatia picha moja yake uweze kumchora, ni muda gani watumia kuchora picha moja ya mtu mmoja?
Ikizidi sana mi huchukua muda wa siku 3, lakini huwa sichori mfululizo, huwa nachora nikichukua mapumziko kiasi. Yeah, ingawa pia art huwa inachosha kiasi. Yeah, so mpaka uchukue utake a rest kiasi. Yeah, so mi huchukua kwa muda wa siku 3.
Naam.
Yeah.
Siku 3 picha moja.
Yeah. Picha moja siku 3. Yeah.
Ukisema kwamba mimi nafanya bila kupumzika.
Yeah, bila kupumzika naweza chukua siku moja, lakini ingawa sijaijaribu kuchora bila kupumzika.
Naam.
Yeah. Kwa sababu pia ukichora kama umechoka utatoa kitu mbaya, utaharibu, ya.
Taaribu eh?
Na pia unajua pia akili itahitaji ipumzike, ingawa ndio ikuwe na that inspiration.
Bwana Justin, utofauti wa uchoraji wako wa aina hii ambayo unafanya na wale wasanii ambao unapata labda wanapata nafasi ya kuchora katika kuta wakipitiza ujumbe fulani, tofauti ni nini?
Tofauti ya art yangu na hiyo ya ukuta. Okay, hiyo ukuta inaitwa graffiti, na hiyo sana sana huwa unapitisha ujumbe, na tena hiyo ni ya public, so kila mtu kuiona. Unaweza pata tofauti ni huyo artist mwenye aliichora, tuseme anaichora tu sana sana tu kupitisha ujumbe, na pia huwa wakati mwingine huwa halipwi. Yeah, so ni kupitisha tu mostly ujumbe fulani. Yeah.
Na uweza kumpata yule ambaye apitisha ujumbe katika mabango ama kuta, anaweza kuchora kama wewe?
Kuna wengine tu wame specialize kwa kunini, ku advertise tu na maneno. Yeah, unapata tu mtu tu anachora tu na maneno, lakini hawezi chora mtu kibinafsi.
Naam.
So naweza sema kuna tofauti yangu na yake. Yeah, lakini pia kwa mfano mi pia naweza chora hizo za ad kwa advertiser, pia mi kupiga rangi nyumba.
Naam.
Yeah, so tuseme tu ni kujifunza.
Basi tukisalia hapo hapo, utofauti huu na ama sanaa hii ya uchoraji wa aina hii Na wale ambao wamesomea graphics ambao wachora kupitia ama kwa kutumia kompyuta, tofauti ni nini?
Yeah. Sa hawa wanaitwa digital artists. Yeah, so digital artists, okay, tofauti ni vile tu umesema wanatumia kompyuta.
Kompyuta.
Yeah, so hao huwa hawachafui mikono zao na rangi na penseli, wanatumia kitu inaitwa stylus. So na software ya kuchora. So naweza sema hiyo art ya digital kwa kweli mi sizingatii kama art. Mi siwezi sema naizingatia kama art kwa sababu ukiangalia utadhani labda tu imepigwa, mtu amepiga picha. Yeah, so mi huwa sizingatii kama art. Mi nasema kama we ni msanii, chukua kalamu, chukua kitabu, chora kwenye kitabu. Lakini maneno ya dijitali hiyo siizingatii kama art.
Atakwambia mwenyewe labda ulimwengu uelekea kidijitali, sasa nakuona labda kama wewe bado uko analogu kidogo.
Yeah, ndio inaelekea kwenye dijitali, lakini pia wakati mwingine itabidi tugange yaliyopita. Yeah. Watu husema tugange yajayo, lakini mi pia wakati mwingine nasema yeah, tugange yaliyopita.
Tugange yaliyopita. Ama usiache mbachao kwa msala upitao, wasema hivyo.
Yeah. Yeah.
Sasa wajua kazi yako hii ama talanta yako hii Bwana Justin, kama jinsi ulivyosema ya kusaidia kuzuia ama kusahau mambo mengine, ya kutuliza fikra na bongo. Ikizingatia kwamba umesema uchumi, uchumi, uchumi yazuia mambo mengi. Wewe kama kijana
Uchumi imeharibu kila mahali, kila mahali.
wajua, kama kijana si rahisi, maana unasema kwamba mimi napenda, najua kuchora, najua sanaa ya kuchora, najua labda kama ni kuta ama kama Bwana Justin wewe, lakini unapata kwamba sina hela za kununua penseli hiyo, maana nafikiria kwamba badala ya kununua penseli hiyo basi acha ninunue sukari ama ninunue unga, ama badala ya kununua kitabu hicho ambacho wasema ama kijikaratasi hicho cha kuchora, wasema kwamba acha basi nifanye nini, hii nitumie kama nauli ya kunifikisha mahali fulani. Huoni kama labda kama kijana waona kama ni njia moja ya kusaidia vijana kutojiingiza katika mambo ambayo sio ya kihalali?
Maneno tuseme kama uhalifu.
Uhalifu ndio.
Yeah, ndio inasaidia kujitoa katika maneno ya uhalifu. Alafu pia mi art naichukulia tena kama entertainment, na entertainment haiwezi kosa kwa budget. Bora unafanya kazi. Pia naelewa pia wewe uko na entertainment yako, kuna njia vile unaji entertain. Yeah, so mpaka we include kwa budget yako. So mi art ni my entertainment.
Naam, naomba picha yangu hii ambayo umenichora. Niweze kumwonyesha mtazamaji. Mtazamaji amenichora Bwana Justin. Sijui, naomba uwe jaji wangu kama kwa kweli amefanya kazi nzuri, amenitoa kama jinsi ninavyopaswa kuwa ama jinsi nilivyo. Mwamuzi ni wewe, lakini mimi kwa kweli naipenda picha hii, naipenda sana Bwana Justin. Sijui una wosia gani kwa vijana ama kwa yule ambaye basi ana talanta kama yako lakini anapata changamoto zaidi?
Changamoto mpaka ziwe, ningesema wazidi kutia moyo na wazidi ku work hard na wazidi tu kujaribu. Kujaribu ni muhimu sana, na pia wasijihusishe na kundi ya vijana ambayo inaweza wapoteza. Yeah, so wajaribu tu kuzingatia na wanachokifanya.
Naam.
Yeah.
Sawa sawa Bwana Justin, natumai kwamba talanta yako hii kama jinsi tunavyoendelea kuwa na siku zinaendelea kupita, natumai basi itaweza kusaidia kimaisha kama jinsi ulivyosema awali, waitumia kama talanta tu kujiburudisha, lakini pia tunatumai kwamba itaweza kusaidia wewe kujiendeleza kwa njia moja ama nyingine, hasa upande wa kifedha, sio?
Yeah, naam.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Mizani. Tumekuwa basi naye Bwana Justin, msanii wa uchoraji, ameweza basi kutuchorea nahodha wenu hii leo, simtaji, mwangalie tu. Na sijui kama wewe pia ama umependa kazi yake. Yote hayo anasema kwamba yeye wachora kwa sababu gani? Ana talanta na pia kama njia moja ya burudani tu, ajiburudisha, ajituliza fikra na akili. Hii basi inaonyesha kwamba kuna njia nyingi tu za kujiburudisha na kuna njia nyingi tu basi za kuweza kufanya nini, kuweza basi kupitiza ujumbe kupitia talanta yako. Kutoka kwa Bwana Justin hapa kwake nyumbani, mpenzi mtazamaji wa Mizani, nasema kwa heri ya kuonana tena. Mimi nikiwa wako nahodha jamaa huyu hapa.